Tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, tukiwa tunajadili nafasi ya watu wanaoishi na ulemavu katika siasa za humu nchini ambazo sasa zinaonekana kushika kasi tayari kwa uchaguzi mkuu. Studioni tuko naye Janet Teiyaa ambaye ni mbunge maalum katika bunge la taifa anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu. Endelea kututumia kauli zako mtazamaji, tutazijadili katika kipindi hiki. Alikuwa akiwania ama anawania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kajiado na tayari amepewa cheti na chama cha Jubilee. Nyamu Karinga anayetoka katika kaunti ya Kirinyaga atakuwa akiungana nasi muda usiokuwa mrefu. Karibu sana Janet. Sijui nianzie wapi. Kuna zile tetesi ambazo zimetolewa na wale wazee kutoka jamii ya Wamasai kwamba ndio tuko na uhuru, lakini lazima kwanza tuambiwe nafasi yetu ni ipi katika siasa na uongozi katika Jubilee. Tueleze nini ambacho kimesababisha kauli kama hizi?
Kauli kama hizi zimetokana na tuseme serikali zilizopita. Wanasema sisi tumekuwa kwa serikali lakini hatujaona matunda ya serikali, ambayo mimi sikubaliani na wao.
Naam.
Kwa sababu kama hii serikali ya Jubilee ambayo mimi niko, mimi kwanza ni matunda moja ya Jubilee kama mtu Masai na mlemavu. Jubilee ilipoingia uongozini, mimi nikapata hiyo kiti ya kusimamia watu walemavu na watu wengi wamepata. Tumekuwa na PSS, CSS, na kwa hivyo sioni tetezi ikiwa ya haki, lakini kulingana na venye wanasema, ardhi ya Wamasai imekuwa na shida tangu awali, hata kabla serikali ya Jubilee ingie. Kwa hivyo imekuwa donda sugu kwa muda mrefu.
Na unadhani ni kwa nini swala hili la ardhi ya Wamasai, kwa sababu ndilo linaonekana kuwa ndio kigezo katika siasa hizi, mbona hadi sasa suluhu haijapatikana? Ni nia hakuna au ni uwezo hakuna wa kusuluhisha swala hili?
Nia ipo na uwezo pia ipo, lakini ni ngumu kwa sababu hizi ardhi kwa wingi ilikuwa ya ukoloni. Sasa iko na njia mingi ya kupitia kabla ya kufika kwa suluhu. Kwa hivyo mimi siwezi sema imekataliwa kusuluhishwa, lakini bado haijasuluhishwa.
Naam, kwa sababu unatetea serikali ya Jubilee, tueleze labda katika kipindi cha miaka 4 ambapo wamekuwa mamlakani, wamesuluhisha vipi swala hili la ardhi? Wamepiga hatua zipi? Nini ambacho kinaonekana ambacho wamekifanya?
Kuna mambo zimeonekana kama sisi viongozi, kama kuna hii ardhi ya Mosiro, hiyo imerudishwa. Na pia hii kuna shida moja kubwa, kuna shamba moja inaleta tatizo kwa Wamasai, tuseme upande wa Kajiado West, wanasema wanaita Keekonyokie, Kidong Ranch hiyo, na tumepitisha sana ama tumeambia serikali mara mingi, lakini sasa mpaka uchunguzi ifanywe, hakuna suluhu ya haraka mpaka watu wakae chini wajue chanzo ya hiyo shamba mahali ilikuwa, kwa sababu hata tukisema ifanyike kesho haitawezekana. Kwa hivyo ndio tunataka suluhu, lakini watu hawezi ngoja, wanataka kitu ifanyike leo leo leo, na haitawezekana.
Na ndio labda wanasema kwamba kucheleweshwa huku kwa maamuzi ni kutokana na uhalisia kwamba hamna msemaji wa jamii ya Wamasai.
Hiyo ni uongo, kwa sababu sisi tuko na tuko kwa serikali, na hiyo jambo tumeiambia serikali. Kuna wakati tumekuwa huko mara mingi na tumefikisha ujumbe. Baba yetu Nkaissery tumemwambia na amefikisha ujumbe. Kwa hivyo kusema msemaji hakuna, hiyo sikubaliani nayo.
Basi tukirudi katika swala hili, kwa sababu umetueleza kwamba angalau nyinyi mmepewa nafasi katika uongozi.
Hapana.
Ukiangalia shughuli ya mchujo ambayo imefanyika katika vyama vya siasa, kwa kauli zako unadhani shughuli hiyo imetendeka vipi?
Kwangu nasema si mbaya. Isipokuwa unajua siasa kukubali umeshindwa ni ngumu. Hata we mwenyewe, kwa sababu ni uchungu. Labda mtu ametumia mali yake, amemaliza, amepitia njia mingi. Kwa hivyo kuambiwa umeshindwa mara mingi inakuwa ngumu kukubali. Lakini mimi nataka kusema wamejaribu sana sana, kulingana na venye watu waliona haitawezekana, wamejaribu. Kwa sababu mtu amepewa haki yake. Kama mtu ameanguka ameanguka, kama mtu amepita amepita. Lakini kwa wenye wameshindwa kupita ni vigumu sana kukubali.
Hata saa zingine mtu ameona kabisa ndiye amepita, lakini ni vigumu kukubali mara moja.
Na tumeona baadhi ya kesi ambazo zilikuwa zimewasilishwa katika jopo la kutatua mizozo, hasa katika Jubilee, baadhi ya kesi hizo zimefutiliwa mbali. Unaona hilo huenda likaathiri matokeo ama kampeni za Jubilee, ikizingatiwa leo ndio siku ya mwisho kwa watu kupewa vyeti tayari kwa uchaguzi.
Endapo inaweza, kwa sababu watu wengi wamekimbilia chama ya Independent ambayo kwa upande wa rais naweza sema labda haitadhuru sana, kwa sababu wengi wanasema watasimama na rais wetu. Kwa hivyo hapo sioni ubaya sana, lakini endapo saa zingine itaenda ikaathiri.
Na kwa watu ambao wanaishi na ulemavu ukiwa mmoja wao, unadhani shughuli hii ya mchujo ambayo imefanyika mmezingatiwa jinsi ambavyo inastahili?
Ndio. Kwa sababu tumepewa nafasi sawa na watu wengine, hata tukiwa kwa kampeni tumeenda tu kujitafutia kama watu wengine, hatujazuiliwa na chama.
Na kuna mtazamaji mmoja, nadhani sijui nitapata jina lake nitakueleza, anauliza ni watu wangapi wanaoishi na ulemavu ambao wamejitokeza kwenye shughuli hii ya mchujo, kwa sababu asilimia 82 ya Wakenya wanasema hawajui yeyote ambaye amepewa cheti ambaye anaishi na ulemavu.
Watu wengi hawajajitokeza kwa sababu watu walio na ulemavu wengi wao bado hawajajikubali kujitokeza.
Naam.
Hiyo si kukatazwa, lakini wao binafsi, nikiwa mmoja wao, ni vigumu sana mtu mlemavu kujikubali mara moja hivyo na kujitokeza. Kulingana na mambo iko katika jamii, tumefinyiliwa ama tumekuwa watu wa kuonewa huruma ama kusaidiwa. Kwa hivyo ni vigumu sana mtu tu kujitokeza mlemavu mara moja na kujiingiza kwenye siasa. Hata kwa jamii ni vigumu pia kukubali. Mimi nimejitokeza, nilipokuwa nominated, watu walikuwa wameshangaa kwa sababu wanajiuliza huyu ametokezea wapi? Kwa sababu ni kama hatuonekani mara mingi kwa ulingo wa siasa. Lakini nilipoingia bungeni, mimi nilikuwa kiongozi wa kina mama hapo awali, nilikuwa na project, nilikuwa nasaidia wamama, kwa hivyo watu walikuwa wananijua katika jamii, sikuwa nimejificha. Kwa hivyo hata wakati wa nomination nilijulikana, na ndio maana nikapewa hiyo nafasi. Sasa nilipoingia bungeni sikuenda kujificha tena, nilirudi kwa community kujionyesha hata mimi ninaweza kama wale wengine. Na ilipokuja wakati wa siasa nilijitoza uwanjani pia kama wamama wengine, nikasema ninaweza. Na ilikuwa na changamoto kwa sababu nilikuwa nashindana na watu walio na nguvu, kwa hivyo walikuwa wanaona kama mimi sitaweza. Hata wengine walikuwa wanauliza maswali mingi, huyu atafika aje, huyu atasimama aombe kura aje. Juu walikuwa wanajua sisi ni watu wa kukaa na kupewa nomination ama kuonewa huruma. Lakini mimi sikukubali hiyo. Nijitokeza na nikawaambia wananchi hata sisi tuko na nafasi sawa na wale wengine. Kwa sababu walikuwa wanaona sisi hatuna hiyo nafasi ya kusimama. Walikuwa wanaona tuko na nafasi ya kunominatiwa ama kuteuliwa. Lakini ilikuwa ni ngumu pia kuwaeleza kwamba hata mtu mlemavu ako na haki sawa.
Na ulifanya vipi kampeni zako? Kwa sababu wanavyosema labda wanashangaa wewe utaingia vipi vijijini, utasimama vipi kwenye hadhara kuomba kura. Ulifanya vipi?
Mimi niliingia katika vijiji kwa sababu mimi I was nominated, kwa hivyo nimewezeshwa. Najua saa zingine mtu mlemavu labda si kutaka hataki kusimama, lakini hana hiyo uwezo.
Naam.
Lakini mimi niliwezeshwa. Kama ni kusafiri, niko na gari, naweza safiri kama watu wengine.
Naam.
Kama ni kuabiri ndege, nimewezeshwa, naweza abiri ndege kama hao watu wengine. Kwa hivyo haikuwa ngumu sana kutembea ama kufikia wananchi kuomba kura. Walikuwa wanaona ndio, kwa sababu Kajiado County ni county ambayo iko ina scarce, yani iko mbali. Kwa hivyo walikuwa wanaona kusafiri kwangu ni ngumu. Lakini niliweza. Na nilienda nikaomba kura. Hakuna constituency ya Kajiado sijafikia na kuomba kura. Ilikuwa ngumu wakati wa kwanza, lakini watu walikuja kuona mimi niko na hiyo roho kabisa, nimejitokezea na sikuwa na wasiwasi yote. Hata nikipewa nisimame, Nilikuwa nasimama kabisa, naomba kura na ninaambia watu ninaweza. Watu walikuwa wanajiuliza unaweza aje?
Naam.
Nawaambia ninaweza kwa sababu uongozi si vita ya kwenda kupigana. Unajua sasa wanaweza angalia mwili yangu wanaona sasa unyonge, mambo kama hiyo. Lakini uongozi ni bora uwe na akili ya kuongoza na kufanya kazi inatakikana.
Na umetutajia mambo ambayo ni mazito na ambayo tunayaona mara kwa mara katika siasa, na wewe mwenyewe umetueleza mara nyingi watu wanadhania mtu anaishi na ulemavu ni mtu ambaye ni wa kuhurumiwa tu, ndio posa anapewa cheti kwa urahisi.
You can maybe just introduce yourself.
Unadhani kwamba Jubilee ilikupa cheti kwa sababu walikuhurumia au kweli waliona kwamba uko na uwezo katika kutekeleza wajibu wako wa mwakilishi wa kike? Na wenyeji pia waliona kwamba wanakuhurumia ama waliona uwezo kwako?
Your microphone level.
Mimi niliona waliona nina sababu wakati nilikuwa mbunge mteule, hata mimi nilikuwa ndani ya wananchi.
Just be audible as much as you can.
Kama hakuna kazi ilikuwa inafanyika.
Kidogo kidogo nikukatize kidogo, na naona sauti yetu ina matatizo kidogo, tuyasuluhishe, kisha mtazamaji tutarudi na mahojiano zaidi.
All right. So maybe you can